Ni kwamba waziri wa utalii Najib Balala na gavana wa kaunti hiyo Hassan Joho wameamua kushirikiana kuendeleza mji wa Mombasa na kuhakikisha kwamba eneo la Kibarani linasalia katika mikono ya umma.
Wawili hao wamesisitiza kuwa yeyote aliyenyakua ardhi aisalimishe kwa serikali ili sehemu hiyo ifanywe bustani ya umma.
It was an era of land grabbing and accumulation of wealth. So that grabbing has been done long time ago. So what we are doing is that this is for public interest, public good. We have an example we have done in the Nairobi Regeneration Initiatives, and we are going to replicate the Nairobi Regeneration Initiative to the Mombasa Regeneration Initiatives.
Need to go out there and help us to get the land registered for public use going forward. So hizo stories za kwamba mtu anachukua, nimewaambia hapo, acha niseme Kiswahili ndio uelewe. Shamba ya Kibarani ni shamba ya umma and it will remain so. Kama wewe una title deed, fanya mpango irudishe closest government office, hata kama kwa chief, ipeleke. If you're close to national government, ipeleke. National Land Commission, ipeleke.